Subscribe Miujiza TV.
Yes, ni aje mwana familia wa Miujiza TV, ni aje wewe ambaye umechagua Miujiza TV kama sehemu yako ambayo kupata info mbalimbali ikiwemo entertainment, sports, habari na vitu vingine, si ndio? Nikwambie tu kama bado hujasubscribe basi chukua time hii hapa kusubscribe Miujiza TV, lakini pia usiache kutufollow kwenye Instagram na TikTok kama Miujiza TV. Uko na mimi Keke_Miujiza na hii ni exclusive interview. Leo bwana tupo na mimi namuita mwalimu, lakini pia namuita mwamuzi, namuita champion pia. Of course majina mengi anayo, mtu muhimu sana, si mwingine bali mzee Anthony Ruta. Leo tuko naye hapa hapa ndani ya Miujiza TV. Tutakwenda kupata nondo, tutakwenda kujua nini ambacho anadili nacho, na wengine nadhani si mgeni kwenye macho yenu huyu mtu na kwenye masikio yenu. Karibu mzee.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Kwema kabisa.
Nafurahi sana kunitembelea.
Sawa.
Kwema, kwema.
Ya nikuite mwalimu, nikuite refa au labda jina gani ambalo vijana wako wengi wanapenda kutumia kukuita wewe?
Sisi katika professional boxing mtu anaweza kawa na leseni zaidi ya tatu.
Okay.
Anaweza akawa refa, akawa kocha, akawa matchmaker, akawa wakala. Kwa hiyo inakuwa inategemea unafiti wapi na wewe mwenyewe unajiona vipi. Na ndio maana utaona Ibrahim Class sasa hivi ni bondia na bado ni ana leseni ya nini ya promoter.
Ya, kwa
Sasa hivi kafungua kampuni yake. Hata Mayweather Ulaya huko ni bondia, lakini yeye mwenyewe ndio ana promote mechi zake zote.
Hiyo umetupa exclusive. Kwa hiyo Ibrahim Class sasa hivi naye pia ni promoter.
Ni promoter sasa hivi kwa watu ambao hamjui, na ndio kwanza pambano lake la kwanza ameanza hii tarehe 31 mwaka mpya, lilikuwa amepromote yeye mwenyewe. Ni bondia na ana promotion yake sasa hivi.
Okay. Bwana, hii ni exclusive, nilikwambia mimi hapa kuna vitu vingi utavipata, si ndio? Stay focused on Miujiza TV. Mwalimu, promoter, wakala, tuanze kwanza na stori yako kwa ufupi, kwa sababu natumaini wengi wamekuwa wakikufuatilia na wengi wamekuwa wakikutazama ukiamua. Nadhani umekuwa mwamuzi wa michezo ama competition kubwa ndani hapa Tanzania. Kwa hivyo wangepata kidogo historia yako kwa ufupi. Mzee Ruta alikuwa ni nani?
Historia yangu bwana, mimi nilikuwa ni mchezaji mwana masumbwi, na uwezo ukaamini, zamani mimi shuleni kabisa nilikuwa ni hodari sana kwenye mpira, kwenye mbio, na siku kitu nilichopenda zaidi, uwezo ukaamini, nilikuwa napenda sana kuwa mwanamuziki. Sema bahati mbaya nikajikuta naangukia kwenye ngumi, kwa sababu nilikuwa napoishi nyumbani ni karibu na ukumbi wa Anatoglo, ile jimu ya Anatoglo ambayo kulikuwa kuna mabondia wengi sana. Sasa nikajikuta nikitoka shule huku na huku, basi najikuta naenda na kubuzibuzi pale na waona mabondia maarufu wa siku nyingi kina Nasoro Baiko, Emmanuel Mlundo, akina Taita Simba, William Isangula, William Limo. Basi na mimi nikajikuta navutika, nikaanza mazoezi pale pale, na wao wakawa wananijua nikiwa mdogo mdogo. Basi moja kwa moja nikajikuta nimeingia ulingoni. Pigano la kwanza nakumbuka nilianza kucheza mwaka 78 nikiwa darasa la 4. Wakati huo Emmanuel Mlundo alikuwa anagombea sio ubingwa gani katika ukumbi wa Diamond Jubilee, mgeni wa heshima akiwa ni rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa.
William Mkapa, sawa.
Mwaka 78 nilicheza Diamond katika pigano moja kali sana lilipigwa pale. Ilikuwa kati ya Ali Mohamed na bondia wa Kenya. Na kipindi hicho ngumi za kulipwa Tanzania ndio zinaanzishwa.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Tumesema ulikuwa una ndoto za kuwa
Muziki ndo hasa ilikuwa shabaha yangu.
mwanamuziki, mchezaji mpira, lakini pia mwanariadha kama sikosei.
Hivyo hivyo.
Why katika hivi vitu vitatu, najua kwenye boxing ndio kitu ambacho ulichokichagua, si ndio? Katika hivi vitu vitatu, this time kipi ambacho naweza nikasema tukiondoa boxing ambacho ni cha kwanza, kipi kinachofuata ambacho kwa sasa hivi huenda ukawa bado unakiangalia hata kama hujakifanya, lakini unakifanyia kazi kidogo?
Kwa kweli muziki ni kitu ambacho nakipenda sana na ilipelekea vitu mpaka nikavisomea. Mimi na grade 3 ya muziki. Nimesoma kabisa muziki, kupiga kinanda najua, kupiga magitaa najua.
Wow.
Swala la kusema kwenye kuimba siwezi nikasema najua kwa sababu bado sijawahi kurekodi au kuimba kwenye kwaya au wapi, hapana. Mimi niliamua tu kwenda darasani nikajifunza mwenyewe, afu nikawa na magitaa yangu na vinanda mwenyewe nyumbani napiga. Kwa hiyo naweza nikamwambia najua kwa sababu naangalia zile nyimbo ambazo Najifunza, huwa nazipiga tu kawaida. Sasa haya maswala ya kuniambia labda najua kuimba au kufanya nini, haya kwa kweli haya bado, kwa sababu sijawahi kuingia kwenye kwaya wala sijawahi kuingia kwenye bendi yoyote. Kwa mimi mwenyewe tu huwa nafanyaga mazoezi mwenyewe, kwa sababu niko busy sana na masuala ya boxing tu, kwa kujikuta nimeingia kwenye boxing. Na hii inawakuta watu wengi sana, unakuta mtu mwingine alisomea hiki lakini ghafla akatokea huko. Yaani hivi vitu nimekuja kugundua tunaopata changamoto kama hizi ni wengi. Unapenda hiki lakini mazingira ndio yanakupeleka huko. Kama nilivyokuambia mimi, mazingira yanifanya niingie kwenye ngumi moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa na watu wa boxing tu karibu pale nilipokuwa naishi mimi, na gym ya ngumi ilikuwa si mbali sana. Kwa hiyo michezo yangu yote nilikuwa nijikuta mle, nikazoeana na mabondia maarufu nikiwa tangu mdogo. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimechipukia humo, nikacheza, ni mara nimeenda mara timu ya taifa ikija kutrain pale kwenye karibu na nyumbani pale, tunawaangalia mabondia maarufu kipindi hicho, kina huyu Emmanuel Mlundwa ambaye mpaka leo bado yuko ulingoni, bado ni kiongozi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kiuhalisia yeye ni ndo rais, ni mimi ni katibu wake kwenye upande wa PST.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajikuta, kwa hiyo mpaka leo nimeangukia kwenye ngumi moja kwa moja.
Ah, okay.
Lakini kama swali lako, tukirudi kwenye swali lako kwamba kuna kitu gani unaweza pengine ghafla ukakifanya, kwa sababu muziki unaweza kufanya hata akiwa uzeeni. I say unaweza ukashangaa siku ukakuta anapiga muziki ukabaki unashangaa.
Yeah, of course, yeah, of course.
Hiki kitu kiko kwenye damu.
Na licha ya kuimba, licha ya kupiga licha ya kupiga vifaa, hata kitendo cha kuwa na bendi, hata kitendo cha kumsimamia artist ni sehemu pia ya mziki.
Ndio.
Yeah, of course. Ah, sawa. Sasa kwenye boxing, kipindi hiyo, pambano gani ambalo hata leo ukikaa unasema wow, ili pambano yani sasa lilikupa ugumu sana. Unajua hata ukikaa unasema da, lile pambano siwezi kusahau ya changamoto ambayo nilikutana nayo katika lile pambano. Pambano gani gumu umewahi kupambana?
Wakati napambana bwana, ukiacha kwanza amacha, maana nilikuwa amacha, nakumbuka ilikuwa mwaka 1980 Olimpiki ya kwenda nchini Marekani.
80.
Nilipambana na bondia anaitwa Rajabu Huseni, uwanja wa Taifa, nilitolewa. Lakini kwa bahati nzuri nikaitwa tena na mimi kujiunga na kambi ya Olimpiki. Kwa hiyo nikawemo kwenye ile kambi ya Olimpiki kutokana na jinsi nilivyoshiriki ule mchezo. Ni maana nilionyesha mchezo ulikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo nikawemo mle, tulikuwa mimi na kina Rashid Matumla, kina Wakoba Kimanga, wakina mabondia wengi tulikuwa pamoja wakati huo nakumbuka. Kwa hiyo mpaka lakini kwa walioenda kule walikuwa ni wanne nakumbuka, ilikuwa kati ya mabondia kama ni Emmanuel Mlundwa, Lucas Msomba na wengine wengine kama wanne. Wakati tulikuwa watu wengi, mabondia wengi sana kwenye Olympic. Kwa hiyo hao ndio walibahatika kwenda Marekani kwenye Olympic. Kwa hiyo sisi tukabakia tunacheza hizi za kawaida. Miaka michache baadaye nikaingia ngumi za kulipwa. Pigano langu la kwanza nilicheza na bondia Gerard Isaac. Bondia Gerard Isaac huyo yeye alikuwa anacheza ngumi za kulipwa huko nchini Marekani. Bahati nzuri nikapigana naye nikamshinda, kwa hiyo nikaanza kupata jina. Nikaandaliwa pigano lingine kubwa sana na Abdalla Mgenyi, nikacheza naye kwa bahati nzuri nikamshinda. Kutoka hapo kwenda mbele sasa, hili ni tatizo ambalo linawapata wachezaji wengi, si kwenye mpira wa miguu, si kwenye nini, injury.
Injury.
Nilipata tatizo enka ya bega, na shida ya hivyo vitu vikisha kupata tu, kama huna mshauri wa karibu, kama huna nini, basi inakuwa ni shida. Kwa hiyo likawa linateguka teguka mara kwa mara, teguka teguka mara kwa mara. Kwa hiyo nikajikuta nimetundika daruga mapema, nikajikuta sasa nimeamua kuwa mwalimu,
Mwalimu
referee na mtoa huduma mbalimbali tu zote zinazohusiana na masumbu, kutokana na ile experience yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshaipata, ambayo ninayo tangia muda mrefu. Fikiria darasa la 4 mimi ndo naanza kupanda ulingoni kama pigano la kusafisha mwaka 78. Kwa hiyo nikaa na experience kubwa sana, lakini ngumi nazipenda, lakini bega bado lina shida. Kwa hiyo nikajikuta, na hata wacheza mpira wengi unakuta mchezaji mzuri lakini ameacha mpira, watu wanabaki wanashangaa, kumbe ni kutokana labda alipata matatizo ya nini.
yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo hivi vitu kwa kweli vinatukosti watu wengi mpaka leo. Ukiacha, nilikuwa naamini kabisa pengine ningeweza kuwa bondia mmoja hatari sana, bingwa wa dunia au na lakini nilikatishwa ndoto zangu kutokana na masuala kama ya injury.
Sawa sawa. Ya, nilikwambia leo tupo na mbobezi kwenye swala la boxing na Nadhani umemsikia, of course ametusanua leo way back. Nadhani kipindi hicho wengi tulikuwa hatupo duniani. Mzee wangu, sasa hebu tuangazie, maana una vitu vingi na time yetu sio kubwa. Nadhani kuna siku wewe inabidi upate time ili utufundishe ili tujue kiundani. Tuje kwenye boxing ya sasa kwa generation ambayo tunayo. Nini mchango wako kwanza? Nini mchango wako?
Mchango wangu kwa vijana ni kwamba wajitahidi wafanye mazoezi vizuri ya kutosha, wahakikishe wanakula vizuri, wahakikishe wanaachana na hivi vitu vilevi, na hasa vilevi hivi ndio huwa shida kubwa sana. Na mazoezi tu, mazoezi yasiwe mengi sana ukaacha unajua na mazoezi yanahitaji nalo, kuna sehemu nimegundua kuna tatizo, kuna vijana wanafanya mazoezi kupitiliza kiasi. Unajua ukifanya sana mazoezi ni mbaya, na usipofanya mazoezi ya kutosha ni mbaya. Kwa hiyo ile mazoezi yanatakiwa unafanya afu unapata muda na kupumzika, yaani lazima utengeneze kitu kama hicho. Sasa tunahitaji wale wataalamu. Kuna wataalamu wakati fulani waliwahi kuja kutupa semina fulani, niliwapenda, lakini ninavyodhani kuna haja ya kupata wataalamu kukupa kutoa namna gani unatakiwa ufanye training ya namna gani.
Unadhani hiyo ndio sababu ambayo inapelekea, nadhani tumepoteza wagonjwa wetu kama wawili kama sikosei, wamefariki na baada ya kutoka kwenye pambano, kwenye mapambano yao.
Ndio.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba mazoezi pia inakuwa ni sababu ambayo vijana wengi wanaingia kwenye competition hali ya kuwa hawajakuwa tayari, hawajakuwa na utayari, mwili haujakuwa tayari kwenye kupambana.
Sasa unajua kifo ni kifo, kifo kikifa watu wanatafuta sababu mbalimbali, lakini vifo havikosi kuwa na sababu. Lakini vile vile moja ya kitu ambacho naweza vikachangia ni kama nililozungumza, mtu sasa unaweza kukuta kahenya vya kupitiliza mpaka ka overweight tunasema ka over kabisa. Sasa unategemea nini kitaendelea? Maanake kila kitu ina maana kiko ovyo ovyo kabisa, yani kutokana na mazoezi, kwa sababu wanachokuambia fanya mazoezi sana, lakini yakipita muda naye ni mabaya. Kwa hiyo tunahitaji bado mafunzo fulani kwamba bwana, mazoezi ikifika kiasi hiki, chakula kiende hivi hiki, kiende kiasi hiki, kiende kiasi hiki. Mazoezi yanatakiwa bila hiyo, haina kificho, ni lazima uwe na mazoezi ya kutosha.
Why umechagua kazi ambazo zina lawama nyingi? Kwa sababu tukianza ualimu, walimu pia wana lawama. Kuna muda hata wao uliowafundisha wanaweza kusema, "Ah, mwalimu bwana anaona kama anamfavor sana fulani, mwalimu anampendelea sana fulani." Lakini tukija kwenye wakala the same pia, wakala una lawama, "Ah, yule bwana kanipeleka kule kanipiga ile hela aliyopewa kanipa ndogo na nini na vitu kama hivyo, unajua zile." Lakini tukija pia kwenye referees, mimi naona kama refa kabeba. Why kuchagua kwenye hizi kazi ambazo zote zimekuwa zina lawama?
Yaani katika maisha bwana, changamoto zipo, na hizo sisi kwa upande wetu ndo moja ya changamoto, ni kweli, na hasa kwenye uamuzi huko ndo kabisa, maanake kwenye uamuzi huko huko kwenye uamuzi kwa kweli kuna changamoto kubwa sana, lakini wewe ukishakaa pale inabidi tu.
Ya, na hapo ndio napopataka mimi hapo.
Mimi nitakupa mfano Tanzania leo hii watu wanajua kabisa mtu asipokuwa Yanga huyu atakuwa ni Simba.
Ah,
Leo unapewa ukawe kiongozi pale, kwa hiyo unachofanya ni lazima uhakikishe umetenda haki. Na vile nitakwambia kwamba duniani binadamu yoyote ubinafsi ule upo, damu ni nzito kuliko maji. Ukitaka kuona hilo, mpe mtoto mdogo andazi, mwambie wagawie wenzie, atakachofanya atawakatia kwa cha kwenye meno ili kubwa abaki nalo yeye. Kwa hiyo utajikuta unapokutana na vitu kama hivyo, hivi vitu vipo, lakini ni namna gani tunajitahidi kuviacha uonekane uko katikati, ni namna gani unachotakiwa busara, yani uwe katikati. Na ndio maana ukienda mbele zaidi unaambiwa busara manake ni kupinda sheria, lakini kwa manufaa ya walio wengi au manufaa fulani. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unatenda haki, hata ionekane kutendeka haki.
Sawa sawa. Lawama gani ama maneno magani kwenye kazi yako ya uamuzi ama referee kwenye upande huo wa boxing, maneno ambayo uliwahi kuambiwa ama comments ambayo uliwahi kukutana nayo kwamba mtu amelalamika au watu wamelalamika, ni mchezo upi?
Bahati mbaya naweza nikakwambia kati ya waamuzi wa Tanzania naweza kukuambia labda mtu ambaye ashawahi kuchezesha mechi yale makubwa yenye utata, naweza kusema labda pengine ni mimi, kwa sababu nimeshawahi kuchezesha Matumla na Cheka, ilikuwa ni mechi moja kali sana.
Sawa. Okay.
Kaseba na Cheka ilikuwa ni mechi moja kali sana.
Ah, Kaseba anacheka. Sawa, ya.
Uwanja wa Taifa kama una kumbukumbu.
Nakumbuka.
Hiyo mechi nilileta shida sana, kwa sababu ilileta shida sana kwa kweli, ambayo siwezi kuendelea kuiongelea kwa sababu hivi vitu kama vile unaongelea kitu cha kimahakama au cha kinini, kwa sababu utakapoongea ukitaka kuzungumza mambo mengine utajikuta unaingia, lakini chukulia hivyo kwamba ile ni mechi moja kati ya mechi ambazo ni ngumu sana kutokea maishani mwangu, ilikuwa ni ile, ukiacha ya Mandonga na nani na Shabani Kaoneka vile vile, na yenyewe nilichezesha, lakini baadaye nilipata lawama tofauti.
Nakumbuka. Yeah, of course. Kaoneka ya.
Hali kadhalika Kaoneka na Saidi Mbelo, na yenyewe nilivyoichezesha nilipata lawama tofauti, lakini sasa sisi tushazoea. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wewe uko kati, afu bahati nzuri na viongozi wenzio na watu ambao mko nao, kiasi kwamba kila mtu akiangalia anaona hapa huyu lawama anapeleka lawama, lakini lawama hazina msingi.
Ula. Watu wa Mandonga wanasema ile mechi
Ile mechi alishinda Kaoneka kwa technical knockout, nilisimamisha pambano. Na ile mechi ndio ilianza kukuza tena jina la Mandonga, kwa sababu Mandonga kabla ile mechi alitamba vibaya sana kwamba yule kavamia mtungi wa vibwengo, yani maneno mengi, yani ile mechi ile.
yeah.
Sasa mwisho wa siku akapigwa knockout, na mimi nikasimamisha pambano, nikapata lawama nyingi kutoka kwa wapenzi wa Mandonga kwamba bwana, kwa sababu wao walitaka yeye ashinde, kumbe kupigwa kwake ndo kukaonekana sasa kumempa kutokana na ndo ile kama nakumbuka alisema nikipigwa mimi kama nimepigwa, ndo ile ilitokana mechi ile kama unaona
Ashinde Mandonga. Ndio hicho. Okay. Sasa nikipigwa na nikikupia, yeah, of course. Ndio hicho Kaoneka pia alisema kwamba haiwezekani kushinda nishinde mimi alafu eti kukutrendi atrendi mtu mwingine.
ewa kashinda Mandonga, kashinda Cheka, lakini aliye treni ni kutokana kwamba wakati pambano bado halijaanza aliongea sana mtungu wa vibwengo sijui mara nini, aliongea mambo mengi sana.
Yeah, kitu kama hicho. Kaoneka ni Mandonga.
Mwisho wa siku
Lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini anachokifanya Mandonga ni sahihi, kile ambacho anachokifanya mara mikwala nini nini, of course ni kitu ambacho pamoja mashabiki zake wanachokipenda, lakini pia kinampa opponent wasiwasi au hofu. Tunaona mabondia, kila bondia of course ana style yake kabla ya kupambana. Wewe kama mwalimu, kama kocha, unaiongeleaje hiyo?
hiyo ni nzuri sana. Aliwahi kutokea hata zamani, bondia alikuwa anaitwa Mohamed Ali, naye alikuwa ni kawaida yake hivyo na kutamba, lakini sasa yeye alikuwa anapiga kweli ukiingia na kuchakaza yeye mpaka ali nini kwa kushinda, tofauti labda na Mandonga, manake bahati mbaya anapoteza, lakini pamoja kwa anapiga.
Sawa sawa.
Manake Mandonga ni bingwa wa PST yule, wa mkanda wa PST light heavy aliuchukulia Kenya. Tulikuwa pamoja nikiwa kama jaji, alishinda kihalali kabisa, alimpiga bondia wa Uganda Kenya kule, ingawaje kuna baadhi ya mechi anapoteza poteza, lakini kwa kawaida bondia anayejua kujibrand yani ni ndio hasa anayetakiwa duniani, hasa kutokana na michezo yetu ya ngumi, kwa sababu michezo yetu hii ni ya kupigana. Kwa hiyo labda ujue kuongea vizuri sana watu wakuelewe, wewe kuchimba mkwala kama ilivyokuwa zamani Mohamed Ali chimba mkwala, lakini akienda hapo anapiga mtu kweli.
Sawa. Mwakinyo analinga, Mwakinyo anajiona. Ushakusikia hizo comment nadhani.
Shasikia.
Wewe unaonaje?
Mwakinyo ile ni haki yake, kama analinga anafanya nini, kwa sababu naye ni brand nyingine kama Mandonga alivyojitengeneza. Lakini ni kwamba akiingia ulingoni Mwakinyo kazi yake inaonekana kiuhalisia, huwaga haina ubishi. Sasa masuala ya kulinga, kufanya nini, kufanya na hayo ni mengine.
Sawa sawa. Mwana Miujiza TV ambao unaotazama Miujiza sasa hivi, kama unapenda boxing, kama wewe mwana boxing, leo tupo na wakala, tupo na mwalimu, lakini pia tupo na referee kwenye boxing. Hivyo basi, mheshimiwa, cha kumalizia malizia tu, kwa wale ambao mabondia leo hii wachanga ama mtu anatamani kuwa bondia, tuzungumzie kwanza yule ambaye anahitaji access ya kukufikia wewe ili kupata hiyo huduma, kwa sababu wewe ni wakala pia, nadhani wengi umeshawapeleka nchi za nje, wengi umeshawatafutia mashavu mbalimbali. Kwa mtu anahitaji mashavu kutoka kwako, anakupataje sasa?
Mi akinitafuta hapa, niko hapa naishi Kijichi, eneo la Mgeni Nani.
Mimi ni mtu niko safi kabisa, sina shida kabisa, na natoa huduma na napenda sana mtu hata baadaye ya siku za mbele huko hata akifanikiwa aseme bwana, bila fulani nisinge. Nitakupa mfano, kuna bondia mmoja anaishi Australia, Bruno vifua viwili, kama unakumbuka.
Bruno.
Bruno nilisafiri naye tukaenda kule tukampiga mtu, tukapata mkataba 1 2 3, tukarudi nyumbani tukatengeneza mikataba ya kwenda akaishi kule. Sasa hivi yeye anaishi kule kabisa na familia yake, maisha mazuri. Yeye huku anatuma tu watu wanajenga, kwa hiyo mambo yanaenda. Kwa hiyo nina imani hata ukiongea naye atakwambia bwana, katika 2 3, katika watu watatu wanne lazima atamtaja na Anthony Ruta, moja mafanikio yake. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anajua kabisa ana hasira ya ukweli kabisa, niko tayari kutoa msaada wa aina yoyote wa hali na mali, bila kujali kwamba anaanza au ni mkongwe, yoyote yule, niko milango iko wazi.
Cha mwisho, mchango wako kwa mtu ambaye anapenda boxing ambaye hajapata hiyo access ya kukufikia leo hii, kijana ambaye aidha anasoma, mtoto ana ndoto za kuwa mpiganaji kama kocha, lakini pia kama mwalimu, lakini pia kama mkongwe, nini cha kumshauri huyu kijana?
Cha kumshauri ni atafute walimu. Mimi akinitafuta niko napatikana hapa Kijichi, nimesema, na namba yangu ya simu ni 0717 30 18 42, inapatikana muda wote.
Sawa.
Kwa hiyo ni rahisi sana, na mimi napenda sana vijana kuwaendeleza kwa kweli, napenda sana kama anatokea wa aina hiyo, yani milango iko wazi muda wowote tu yeye afike hapa, tunapiga kazi.
Asante sana mwalimu.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Yes, nadhani umepata nondo, nadhani umepata, nadhani umeshiba. Leo tulikuwa na teacher, lakini pia huyu ni referees, na maanisha referee ni mwamuzi, lakini pia ni wakala wa boxing. Kwa hivyo kama wewe unapenda boxing, kama wewe huna support, hujui wapi uanzie, unaweza kumpigia simu kwa namba zake ambazo zinapita hapo chini, lakini pia amezitaja. Nikwambia asante kwa kusubscribe Miujiza TV, lakini pia asante kwa wewe ambaye umesha follow page zetu Instagram na TikTok. Ulikuwa na mimi Keki_wa Miujiza, hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Subscribe Miujiza TV.